Hatimaye Patoranking na Diamond Platnumz wameachia kolabo yao ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, inaitwa Love You Die. Video imefanyika nchini Uingereza na imeongozwa na director anaitwa Matt Alonzo. Huyu Matt Alonzo ni director ambaye ameongoza video za wasanii wengi sana wakubwa. Kuna video mmoja ya msanii wa Marekani ambao alishirikishwa Justin Bieber, aliongoza Matt Alonzo. Kwa hiyo director mkubwa sana. Ni wimbo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana. Nimependa chemistry ambayo ipo kati ya hawa jamaa wawili. Unajua kolabo huwa ni rahisi sana kugundua chemistry kati ya watu ambao wamefanya pamoja. Kuna baadhi ya kolabo unaweza ukaziangalia na ukaona kwamba kama imelazimishwa sana, hakuna chemistry halisi ambayo ipo katika ngoma. Lakini hii nimeona kabisa chemistry kati ya Patoranking pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni kitu kizuri sana kufanya wimbo pia uweze kuwa na mashiko. Kitu ambacho pia ningependa kumsifia Diamond ni kwamba akishirikishwa katika wimbo hutoa yote, yani huhakikisha kwamba anaikamua vilivyo. Na mara nyingi, kwa mfano, kama msanii asipokuwa makini, unaweza ukajikuta kwamba akaonekana kwamba wimbo sio wa kwake, yani ni wimbo kama wimbo labda wa Diamond. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo ameamua kutoa yote, kuimba kwa nguvu zote, kwa passion, kwa kujituma, na hata katika sehemu ya video unaona kabisa namna ambavyo jamaa amejituma kwa kiasi kikubwa sana. Ni ngoma nyingine tena ambayo of course inaenda kimataifa na inaonyesha tena uandishi wa mashairi wa Diamond wa kuungaunga. Of course amekwisha sema yeye kwamba siku hizi amejikuta akifanya wimbo wa kimataifa, collab ambayo itavuka mipaka. Amejitahidi sana kuandika uandishi huu wa kuungaunga, yeye mwenyewe amesema wa kuungaunga, mashairi ambayo sometimes hayaeleweki yamemaanisha nini, lakini ni catchy kwa mtu ambaye anasikiliza lakini hajui Kiswahili. Maneno kama chibudi chibude, zagazigi ni maneno ambayo hayaeleweki, sio maneno halisi ya Kiswahili, lakini kwa mtu ambaye hajui Kiswahili, yeye kwa mtazamo wake ni kwamba inakuwa rahisi kushika. Hasa katika sehemu ya kwanza anavyoanza kuna uandishi fulani hivi wa kuungaunga zaidi. Nilichomsifia hapa Diamond katika verse yake ni kwamba amebadilika mara nyingi sana. Hakuna verse ambayo huwa inakuwa inaboa sometimes pale ambapo inaimbwa kuanzia mwanzo hadi mwisho vile vile, lakini amejitahidi sana kubadilisha. Hapa anafanya hivi, hapa anaongeza hiki, hapa anafanya hiki. Yani verse nzima inakuwa ina vitu vingi tofauti tofauti ambavyo unaweza hiki usikipende, hiki baadaye unakuja kukipenda. Kingine ni kwamba melody fulani kama Ginger o Ginger ni wimbo ambao uliwahi kuimbwa nchini Nigeria na msanii, lakini ameingiza, amekopa hiyo melody na kuiweka katika verse yake. Hiyo inamaanisha kwamba anawashika zaidi watu ambao walikuwa wanapenda huo wimbo. Na kingine ni kwamba wa Nigeria ambao of course huu wimbo utawahusu zaidi kwa sababu ya Patoranking, wataielewa zaidi verse yake kwa kuingiza kitu ambacho wanakifahamu tayari, kwa maana hiyo melody ya Ginger o Ginger. Kwa wale ambao hawafahamu hiyo melody inatoka wapi, inatoka katika wimbo wa msanii anaitwa LAX, ambapo amemshirikisha Wizkid na ni wimbo wa mwaka 2014. Kwa hiyo hiyo Ginger o Ginger inapatikana katika wimbo. Pia neno Ginger lipo katika wimbo wa Fuse ODG, msanii wa Ghana ambaye anaishi nchini Uingereza. Kwa hiyo hicho kipande kinaweza kika relate zaidi kwa watu wengi zaidi. Huo ni ujanja ambao Diamond ameutumia hapa pia. Kwa upande wa Patoranking, anafahamika ni vocal beast. Amebadilika kidogo kwa sababu tunamfahamu Pato ni msanii ambaye mara nyingi anaimba dancehall, lakini katika huu wimbo ili kuendana na Afrobeat ameimba tofauti kidogo, na melody zake kiukweli na verse zake ziko sawa kabisa, ziko fresh kabisa. Nataka tuzungumzie video. Kwenye video ndio nimegundua vitu vingi kidogo. Kwanza nataka niseme kuhusu story yenyewe ilivyo. Video inaanza, huyu mwanamke ni kama yuko frustrated hivi, amepewa mimba na mwanaume, alafu nyumbani kwao anafukuzwa, mama yake anaonekana anamkaripia sana, then anatoka pale nje, alafu Patoranking anakuja na gari ya kifahari, anamkuta pale nje, mvua inanyesha, anamchukua, na kama vile msichana haamini kama kitu kama hicho kingetokea, anakumbatiana, anampeleka nyumbani. Kilichonishangaza hapa ni kwamba huyu msichana ni kama vile alikuwa na uhusiano na Patoranking, lakini hajawahi kufika nyumbani. Yaani ni kama vile jamaa alikuwa anapiga kisela, then akampa mimba, then demu akafukuzwa kwao, akawa kama stranded sasa. Kwa sababu wakati demu anaingia katika nyumba ya Patoranking, nyumba ya kifahari hivi, akawa anashangaa, yani ni hajawahi kufika katika ile nyumba. Then mapenzi yakaendelea, ni kama vile Patoranking akaukubali ule ujauzito, akaulea ipasavyo. Kitu ambacho nimeona kama vile hakijakaa sawa kwa upande wangu ni Diamond kuwa daktari ambaye ndo alimzalisha huyu msichana. Kiukweli muonekano wa Diamond hauonekani kama real doctors.
Bila shaka umekwishawahi kwenda hospitali. Sidhani kama umeshawahi kukutana na dokta ambaye yuko katika muonekano wa zile nywele, najua zile rasta kwa juu na nini. Sijui kwa Uingereza ambako video imefanyika, wale ambao wamewahi kufika Uingereza, kama walishawahi kuona daktari ambaye ana muonekano huo kama wa Diamond, mtanikosoa kama kitu kama hicho kipo, lakini kwa macho ya mtazamo wa Mtanzania ama Mwafrika wa kawaida, Diamond haonekani kama a real doctor katika hiyo scene yake. I wish kama wangetafuta tu mtu mwingine na akacheza hiyo sehemu ya daktari. Huenda Matt Alonzo director alikuwa na maana yake, lakini haimaanishi kwamba director hawezi kukosolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nahisi kama wangeweza kupata real doctor, hiyo scene ingeweza kueleweka zaidi. Nimependa mwishoni pia pale ambapo mama yake yule binti ameonekana kukubali kumsamehe kwa sababu alimfukuza, anaonekana kuwa tuna furaha. Hii ni vitu ambavyo huwa vinatokea siku zote. Mtoto anapokuwa amezaliwa huwa ni furaha tele. Hata wale watu ambao walikufukuza wazazi wakishamuona mtoto, nadhani wakiona mjukuu wao, ile hasira huwa inaisha ukilinganisha na vile ambavyo alipokea ujauzito mara ya kwanza, kwa sababu labda alipewa ujauzito katika kipindi ambacho alitakiwa aende labda chuo ama aende shule. Kwa hiyo wazazi ni lazima huwa wanajisikia vibaya, na wengine wanakuwa wakali, wanafukuza paka mabinti. Lakini mwishoni pale mzazi ameonekana kukubali, ana furaha na amemkubali tena binti yake pamoja na mjukuu wake. Matt Alonzo, kama nilivyosema hapo mwanzo, ni director ambaye amefanya video nyingi sana za wasanii wakubwa nchini Marekani. Macho yangu yalitegemea kuona kitu tofauti kidogo. Labda niseme ni matarajio yalikuwa makubwa kama siku zote ninavyokuaga. Ni video ambayo kwa mtazamo wangu wa macho yangu ya kawaida naona kama nilikuwa nategemea video fulani yani ya kinyama sana kuliko hii ambayo nimeiona. Ni video nzuri, siwezi kusema ni video mbaya, a very nice video. Lakini kwa experience ya Matt Alonzo nitegemea kupata video fulani hivi, yani labda ni kwa sababu tumezoeshwa kutishwa na mavideo makali makali, kwa hiyo inakuwa ni kawaida kutegemea video ya director wa Marekani iwe kali zaidi. Yani kama vile ambavyo huwa tunaona mavideo makali yaliyofanywa na wasanii wa Marekani yanayotoka siku hizi, video kama za kina Migos, za DJ Khaled na zingine, kwa sababu zinafanywa na madirector wa Marekani. Kwa hiyo nilitegemea labda ningepata video fulani yani ya unyama zaidi, unajua zile. So hizo ni expectations, unajua kila kazi huwa inakutana na hivyo. Kwa hiyo huu ndio mtazamo wangu. Video tayari ina trend sasa hivi, iko nafasi ya 4 kwa hapa Tanzania. Bila shaka itafanya vizuri na itaendelea kuendelea kupanda nafasi za juu juu kidogo. Kule juu ni pagumu kidogo kuweza kufika namba 1 kwa sababu kuna Mbabe, Seduce Me Alikiba, afu baadaye inakuja Zilipendwa na video nyingine hivi. Kwa hiyo Patoranking na Diamond wana wakati mgumu kidogo kuweza kuzitafuta hizo nafasi za juu katika trending videos kwa hapa Tanzania. Overall ni wimbo mzuri, nice collab, ni wimbo ambao unamweka Diamond katika nafasi nzuri zaidi ya Afrika. Nigeria ambako ni pagumu zaidi, anazidi kukubalika sasa hivi na inakuwa ni rahisi zaidi kwake kupenya. Good job kwa Patoranking, good job kwa Diamond. Na hayo makosa madogo madogo ambayo nimeyaona, hakuna wimbo ambao hauwezi kukosolewa. Na kazi ya critics kama sisi ni kuona hizo loops ndogo ndogo, na next time watu waweze ku upgrade zaidi na kufanya kitu bomba zaidi. So subscribe kwenye channel hii SNS ili kuweza kupata uchambuzi wa nyimbo mbalimbali, hasa hasa zile kubwa zinazotoka hapa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, kutegemea na ukubwa wake.